Afrika, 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 Afrika.
Nimevaa nguo ya Simba, nimevua.
Jimmy, inakuwaje?
Bwana poa.
Unazungumzaje kuhusiana na matokeo ya leo?
Interview ya leo lazima iwe kubwa kwa sababu Yanga imefanya kitu chake, sawa? Kwanza kama mnaona hii jezi.
Jezi ya nini kwanza?
Hii jezi imetoka kwa Kabwili, sawa? Ametutunza kama ni sehemu ya heshima kwa mashabiki kwa sababu tumekuwa tukisupport timu yetu kwenye hali zote. Inapofungwa, inapopata matokeo tumekuwa tukisupport. Kwa hiyo leo ameona anigee mimi jezi kwa niaba ya mashabiki. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, na hii sio mara yake ya kwanza. Amekuwa akinipa jezi mara kwa mara, hasa mwishoni mwa msimu. Hilo la kwanza limeisha, lakini la pili nilitaka niongee jambo moja. Ndugu zangu nyinyi wanahabari mtusaidie, kwa sababu sasa hivi Watanzania wengi wamekosa elimu ya dabi, sawa? Na mara nyingi wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa unapokosa elimu ya dabi, labda kama uliingia tu kwenye mpira kwa kubahatisha, basi sehemu pekee ya kufundishwa mpira ni hapo uwanjani. Yanga leo imetoa somo la dabi kwamba inapoitwa dabi maana yake si kwamba kuna timu yoyote ipo juu, bali timu zote zipo kwenye uzani ulio sawa. Ndio maana ikaitwa dabi, kwa maana zina ushindani ulio sawa, sawa? Ndio maana ikaitwa dabi. Kwa hiyo heshima ya dabi inategemea na watakaocheza siku hiyo, inategemea bahati, inategemea uwezo, inategemea kufanya makosa. Ndipo dabi unaweza kupata matokeo. Lakini vile vile dabi ina wachezaji wake. Si kila mchezaji anaweza kucheza dabi. Kama mtakumbuka, kama mnanifuatilia, niliwahi kuwashauri Simba kwenye mechi hii wanayokuja wajitahidi kupaki basi. Sijui kama mlinielewa. Niliandika kabisa na niliojua niambia, jamani ndugu zangu, kwa Yanga hii nilivyosikia mikakati yake, nendeni mkapaki basi. Sisi tunaenda kufunguka. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs, tumecheza na Al Ahly.
Yaani kwa nini wapaki basi wakati timu ya kimataifa?
Ndio iko sasa ndio kinachowaponza. Na nyinyi waandishi hamuambii ukweli. Simba wanaweza kawa na timu nzuri ikicheza huko na timu za nje. Si wanapokutana na Yanga, Yanga inajua tiba, inajua dawa ya Simba, na ndio maana unaona Simba anapokutana na Yanga anapata tabu sana. Sasa kipigo tulichowapiga leo kinaitwa kipigo cha popobawa.
Kwa hiyo
Kipigo cha popobawa sharti lazima utangaze. Kwa hiyo leo Simba, subiri.
nyie muangalie ubingwa, nyie muangalie ubingwa.
Leo Simba anatakiwa aseme ukweli kwamba Yanga ni bora, kwa sababu tumekuwa tukicheza nao kwa nyakati tofauti, wamekuwa wakisingizia, mara watasema uchawi, mara sio watasema nini. Sasa leo wametuambia sisi kwamba timu yetu mbovu, tunakuja uwanjani wanatupiga. Leo nyinyi mmekuja mmeshuhudia Yanga imeibuka na ushindi. Mashabiki wa Simba wamenuka mdomo ndani ya dakika 90. Wameshindwa kushangilia hapo, sawa? Sasa ndio maana nikakwambia kipigo tulichopiga leo sharti watangaze, kwa sababu popobawa akikupitia unatakiwa utangaze. Usipotangaza tunakurudia tena, na unajua tunaenda Kigoma, kwa lazima tukamshone tena kama Haji Manara hasipojitokeza. Kwa hiki kipigo tulichopiga cha popobawa, lakini kipigo atakachowapiga kule Kigoma kitaitwa kiboko ya Paulina. Sio kama umeelewa? Sababu Simba asima ni kama akili zao ni kama unavyoona akili za kuku. Kuku ukimwekea mchele, hata kama umeweka mtego anakuja tu, anakuja tu. Wao hawakutumia akili. Sisi tulivyoondoka ile saa 1, waitakiwa wajiulize kwa nini Yanga ameondoka hii saa 1? Kwa nini Yanga anang'ang'ania kucheza saa 11? Madhara yake umeona. Yanga ina uwezo wa kumfunga Simba muda wowote. Wakija mida kama hii, na Kigoma huwezi kucheza usiku. Watakuja muda kama ule ule tena. Kwa hiyo hiyo imeisha. Sawa bwana. Sasa
Jimmy, msimu uliopita inaonekana Yanga nyinyi mlifanikiwa zaidi kwa Simba kuchukua pointi zote 4, na msimu huu tena mmefanya hivyo hivyo. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio brother ni kwanza aina ya wachezaji. Determination ya wachezaji wanapocheza na Simba wanakuwa ni timu ya aina gani, wanatofautisha na mechi zingine. Hii ni mechi niliwahi kuambia, hii ni mechi mpya, haijawahi kuchezwa, na nina style ya huyu mwalimu aliyekuja ndio mwalimu pekee mwenye uwezo wa kucheza mifumo isiyopungua mitano ndani ya dakika 90. Wenyewe mmeona ameattack, amedefense, sawa, amehold mpira, sawa, akawaachia na Simba na wao wacheze mpira. Ndio mifumo yake. Unajua unapotaka kumfunga mpinzani wako, hasa kama Simba anayecheza mpira, dawa yake una apply tu mfumo huu mzuri, unaitwa PP, power playing, sawa? Unamwachia yeye acheze. Kwanza unamfunga, ukishamfunga unamwachia yeye acheze, akiamini muda wote nitarudisha. Wakati anapoamini muda wote atarudisha, dakika zinakwenda. Ndio maana sisi tukawa tunaambia nyinyi chezeni mpira, lakini angalieni ubao mara 85, mara 90, mara zinaongezwa 4. Kwa hiyo Simba, kwa hiyo ubora wa timu, sawa, na aina ya timu ambayo tumecheza nayo. Alafu Simba haina wachezaji wa kucheza dabi. That's why tunawasumbua kila msimu, sio huu tu. Mama Samia yupo, tutawafunga.
Atakapoondoka tutawafunga kwa sababu Simba haina wachezaji wa kucheza dabi, na hii mwafikishie ili wafanye. Uwezo kamweka Morrison kwenye dabi hata siku moja hawezi kupa matokeo. Dabi sio kukaa kudandia mpira.
Jimmy.
Dabi ni direct football, sawa? Dabi ni direct football. Unacheza kwa malengo, kwa objective football, sawa? Lakini ukitaka kusema ukucheza entertainment football unapotea kwa sababu muda unakwenda. Dabi haina goli nyingi, ikitokea goli nyingi labda timu imejipigisha shoti. Sasa unamweka mchezaji kama Bernard Morrison, mchezaji ambaye tayari ana laana ya wanayanga wote, sawa bwana? Mchezaji ambaye ikifika mwezi wa 7 na wa 8 huwa hachezi. Kuna vitu vyake huwa vinapanda, nyinyi mnaelewa. Mchezaji ambaye leo alichotufanya sisi kwenye FA ndicho alichowafanyia Simba leo. Sasa Simba wasijiulize kwa nini wamefungwa, wakamuulize tu Bernard Morrison, wewe mwenzetu ulikuwa mwenzetu au ulikuwa wapi?
Kwa hiyo Jimmy, nyinyi inaonekana kwamba mnacheza kwa ajili tu ya kuikomoa Simba, lakini kwenye mafanikio ya ubingwa hamna kitu.
No, kuna kitu ambacho ukielewi. Ubingwa siku zote huwa unatafutwa kwa mazingira tofauti, sio uwanjani peke yake. Ubingwa unasaidiwa na mashabiki, unasaidiwa na timu, unasaidiwa na mbinu zingine, sawa eh? Kwa hiyo ubingwa sio kitu cha uwanjani tu. Ingekuwa ni uwanjani tu, Simba na Yanga zisingekuwa zinapokezana ubingwa. Kuna timu zingine tunazijua sisi kama Azam nani, na wenyewe wangekuwa wanatumbukia kupata ubingwa kwa sababu kuna miaka na wao wanakuwa na timu bora. Lakini unaona tu Simba tu, Simba tu, Simba tu, maana yake ni nini? Ni uwanjani. Sasa angekuwa wao ni mabingwa, si wangeifunga Yanga? Simba hata kama akichukua ubingwa msimu huu, ni ubingwa kwa timu za mikoani, sio timu hii ya Dar es Salaam ya Yanga Afrika.
Pia mashabiki wa